Miaka ya 1983 palitokea tukio la ajabu katika kijiji kimoja kilichoitwa Kibingwe. Palikuwa na kisima kikubwa ambacho wanakijiji walikitegemea kukidhi mahitaji yao ya maji kijijini hapo. Kisima hicho kilikuwa katikati ya msitu mnene wenye viumbe vingi vya ajabu na vya kutisha. Lakini kubwa zaidi na la kushangaza, kuliishi ndege mkubwa wa ajabu. Ndege huyo alikuwa tofauti na ndege wengine wote. Alikuwa mkubwa wa umbo, mwenye mabawa marefu na meusi. Macho yake ya manjano yenye kuwaka moto yalifanya kuogopeka pindi anapoonekana, lakini pia kucha zake ndefu zilimpa ujasiri wa kufanya unyama wa kutisha uliotishia amani watu wa kijiji hicho. Wanakijiji walianza kuhisi jambo lisilo la kawaida. Hii ni baada ya kugundua kuwa watu ambao walisogea karibu na msitu kwa ajili ya kuchota maji ya kisima walikuwa hawarudi tena. Wengine walipokwenda mashambani walitoweka bila kupatikana tena. Badala yake, mabaki ya miili yao yalionekana katika vichaka vya msitu huo, na baadhi ya viwiliwili vyao vilipatikana bila kuwa na vichwa. Hali hii ilisababisha watu kuishi kwa tahadhari sana kijijini hapo, wakihofia kupoteza uhai wao. Minong'ono ilianza kusambaa kijijini kuhusu hali ya machafuko inayoendelea. Ikagundulika kuwa kuna ndege wa ajabu ambaye ndiye chanzo cha haya yote. Wanakijiji walianza kusimuliana hadithi za ndege wa ajabu ambaye inasadikika hukaa juu ya miti mikubwa ya msituni na kunyakua vichwa vya watu ambao wanaingia katika msitu huo. Ilisemekana kwamba ndege huyo ni mwanadamu aliyelaaniwa na kubadilika kuwa ndege. Njaa yake ya vichwa vya wanadamu haikuzimika, na mara alipoonja kimoja hakuweza kuacha. Hivyo alikuwa akila vichwa vya watu kama sehemu ya kutumikia adhabu inayotokana na laana aliyoipata. Wanakijiji wengine waliamini kwamba ndege huyo wa ajabu ana roho ya kulipiza kisasi, akitaka kulipiza kisasi kwa makosa fulani aliyowahi kuyafanya zamani. Usiku mmoja, kijana aliyefahamika kwa jina la Nyange alionekana kuwa na wasiwasi na woga. Hii ni baada ya kugundua kuwa dada yake aliyeitwa Mariam amepotea katika mazingira ya kutatanisha, maana tangu aende kuchota maji asubuhi kisimani hajafanikiwa kurudi mpaka giza limeingia. Kijana Nyange alianza kuhusianisha tukio la kutorudi kwa dada yake na habari za ndege anayekula vichwa vya watu. Hasira zilimpanda Nyange, akaamua kuchukua mkuki mkali huku akiwa na moyo uliojaa dhamira ya kujitosa kwenye msitu mnene kumtafuta dada yake. Alipozidi kuingia ndani ya msitu, sauti za kijiji zilififia, hewa ilikuwa nzito na ukungu, zilisikika sauti za maji yakitiririka katika maporomoko kutokana na mvua kubwa iliyonyesha siku hiyo. Alipoingia katikati ya msitu, alianza kusikia sauti ya mbawa zikilia kwa nguvu, kuashiria kuwa kuna ndege mkubwa ametua karibu yake. Nyange alikuwa karibu kugeuka nyuma baada ya kusikia sauti hizo. Alipoangalia juu, alistaajabu kumwona ndege mkubwa wa ajabu akizunguka juu yake, mbawa zake kubwa na zenye nguvu zikikatika angani na kumdondokea kwenye paji la uso, na kisha ndege huyo akashuka taratibu na kutua kwa kishindo karibu yake. "Kwa nini unasumbua kijiji chetu?" Nyange aliuliza huku sauti yake ikiwa imetulia, lakini moyo ukimwenda mbio. "Unataka nini kwetu?" Ndege huyo akatikisa kichwa, kisha akazungumza kwa sauti nzito na ya kutisha.
Mimi ndiye mlinzi wa kisima kilichopo msituni humu, ndege huyo
alisema huku macho yake yakiwaka kama makaa ya moto.
Lakini niliwahi kuwa mtu kama ninyi. Kutokana na ukatili wangu niliokuwa nao pamoja na kudharau mizimu, nililaaniwa na kugeuka kuwa ndege wa ajabu. Na sasa natakiwa kuchukua vichwa vyenu kama sehemu ya adhabu yangu juu ya laana niliyoipata, na hivyo hata kichwa chako ninakihitaji.
Baada ya kusikia maneno hayo, Nyange aliogopa sana na kuanza kutetemeka. Kisha akapiga magoti chini. "Naomba uangalie namna ya kutusaidia. Utaendelea kuua watu wasio na hatia mpaka lini?"
Naomba ufanye hivyo kwa niaba ya watu wa kijiji chetu, aliongea Nyange kwa sauti ya woga.
Hata mimi nachukia hiki ninachokifanya, kwa sababu nimeua watu wengi sana na miongoni mwao walikuwa ni ndugu zangu. Ili muweze kuondokana na laana hii, ni lazima mimi nife, na kuniua si kazi rahisi. Ili muweze kuniua, inabidi mfanye kwa kushtukiza nikiwa sifahamu, na mnatakiwa kunipiga mshale wa jicho langu la kulia, na nikidondoka chini mkate kichwa changu kukitenganisha na kiwiliwili. Hapo sitaweza kurudi tena katika kijiji chenu. Mtafanikiwa kuishi kwa amani. Nimefanya yote haya kwa ajili yenu, maana nimechoka na laana hii. Nahitaji kupumzika, niwaache kwa amani,
alisema ndege huyo kwa sauti nzito ya chini. Baada ya kusema maneno hayo, ndege huyo alipaa na kumwacha Nyange akitafakari maneno yale na baadaye kurudi nyumbani. Siku iliyofuata, kijana Nyange aliitisha kikao cha dharura na kuwaeleza wanakijiji kuwa amegundua njia ya kumwondoa kiumbe yule ni kuhakikisha anauawa bila yeye kujua. Baada ya kusema hayo, wanakijiji walikubaliana na kupendekeza njia ya kuweza kumwangamiza kiumbe huyo. Ilipofika jioni, wanaume watano waliingia msituni na kujificha kukizunguka kisima. Baada ya muda, alikuja mwanamke mmoja kuchota maji ambayo alimtumia kama chambo ili kumpata kiumbe yule. Baada ya mwanamke yule kufika kisimani, zilisikika sauti za ajabu kutoka juu ya mti. Bila shaka zilikuwa sauti za kiumbe yule wa ajabu ambaye alikuwa akidondosha udenda baada ya kumwona mwanamke yule. Bila shaka aliona ni wakati sahihi wa kuchukua kichwa chake. Punde si punde, ndege yule wa ajabu alipaa juu kabisa ya anga na kuchomoa makucha yake marefu kwa ajili ya kujiandaa kumchukua mwanamke yule na kupaa naye juu ili kutoa kichwa chake na kuangusha kiwiliwili chake chini. Lakini wakati ndege huyu akipiga hesabu zake, hakufahamu kuwa kuna wanaume watano ambao wapo chini wanasubiri kumwangamiza. Alishuka kwa nguvu zote huku akipiga kelele za ajabu na kutua kwenye mabega ya mwanamke yule. Lakini kabla hajaanza kufanya chochote, kijana Nyange alikuwa ameshajiandaa kuvuta upinde wake, na kutokana na shabaha alionayo alifanikiwa kumpiga mshale ndege yule na akadondoka chini pasipo kufurukuta tena. Baada ya kugundua kuwa kiumbe yule amekufa, walishangilia sana kwa kupiga kelele, wakiamini wamefanikiwa kukikomboa kijiji chao kutoka katika laana ile. Walibeba mwili wa ndege yule wakitenganisha na kichwa chake na kwenda nao kijijini ili kuthibitisha ushujaa wao walioufanya msituni. Wanakijiji walishangilia kwa furaha sana na kumpongeza kijana Nyange kwa ujasiri wake uliozaa matunda. Kutokana na jambo hilo kubwa lililofanywa na kijana Nyange, wanakijiji waliendelea kuishi kwa amani na kufurahia bila shida yoyote. Na kuanzia siku hiyo, kijana Nyange alichaguliwa kuwa kiongozi wa majeshi ya kijiji. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya kweli na ya kusisimua. Kwa hadithi hii na nyingine nyingi, unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli hii ili uweze kupata mambo mengi mazuri. Bye bye.